Kupata muda kama na huu wa kusimama mbele yenu. Pia nashukuru Mungu kwa kutuweka uhai mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Pia nashukuru Mungu kwa siku 7 tumepita muda mingi, lakini tena leo tumeonana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua sioni mgeni, sisi wote ni wenyeji, tunajuana. Amena. Na wale wanaonijua kwa sura wajuagi majina yangu. Kwa majina naitwa Maua Riziki. Jina la pili naitwa Mama Elia, jina maarufu, na jina la tatu naitwa mke wa Yohana. Amen, amen. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko mama wa watoto 6, mke wa Yohana. Amen, amen. Namaanisha mke wa mume mmoja. Amen. Na mimi kabla ya kuendelea nitaimba jamani. Naimba kwenye wokovu namba ya 237. Saidiane kuimba. 237. Mwokozi wangu ni mwamba bora, hadi kama milima zanilete amani tele na mibaraka katika mwamba ni raha kubwa, baraka tele kutoka juu, na kaa humoni na starehe ni heri sana. Katika mwamba ni raha kuu, baraka tele kutoka juu, na kaa humoni na starehe ni heri sana. Makimbilio ni mwamba huu, katika teso lolote, nisikimbie adui kuu, nishinde katika dunia, dunia yote ikitingi, ahadi zake hazipunguki, na kaa nina starehe ni heri sana. Dunia, dunia yote ikitingi, ahadi zake hazipunguki, Baba na kaa nina starehe ni heri sana. Na kamba ya udhalimu hatia dhambi kweli na kwa imani nikisimama adui Yesu asifiwe. Sawa, tunaenda kwenye neno letu la siku ya leo. Naomba nipate msomaji ambaye atanisaidia kwa kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Biblia zetu na msomaji wangu ambaye atajitolea kwa siku ya leo awe wima anisaidie kwa kusoma. Amen, amen. Twende katika kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ile 3. Ayubu
Ayubu 2,
1 hadi 3.
Ayubu 2:1-3 tunasoma kwa jina la Yesu. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihuzurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihuzurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko humo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Neno letu la leo ni kutajwa na Mungu au kujulikana na Mungu. Amen, amen. Kutajwa na Mungu au kujulikana na Mungu. Itajwa na mwene ombe ama imanyibwa na Mungu. Amen. Hatutaomba, neno la Mungu tayari limeshaombewa. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Ayubu, ikawa siku moja wana wa Mungu wakajisalimisha mbele za Mungu. Shetani naye akajiunga katikati yao. Basi walipofika mbele za Mungu, Mungu akamwona Shetani. Akamuuliza Shetani, unatoka wapi? Amen, amen. Shetani akamjibu, natoka kuzunguka zunguka huko duniani. Mungu akamuuliza, huko duniani kwenye unatoka kuzunguka, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Ndio kuna neno letu. Amen, amen. Kule kudunia kwenye unatoka kuzunguka zunguka, ulimuona wangu mtumishi Ayubu? Kwa maana hakuna mtu mkamilifu kama yeye. Amen, amen. Ayubu alisifiwa na Mungu mpaka mbele za shetani. Mungu anamwambia hakuna mtu mkamilifu kama huyo mtumishi wangu Ayubu. Kutajwa na Mungu tena kwa viwango vikubwa. Amen, amen. Shetani aliulizwa na Mungu na Mungu akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Kwa maana huyo mtumishi wangu ni mtu mkamilifu, hakuna kama yeye, na ameshikamana na ukamilifu wake. Sasa sisi wa Kristo, je, tuko vizuri na Mungu? Amen. Pale wakati tunajiandaa kwenda kanisani, wakati tunaishi katika maisha yetu ya Ukristo, je, tunatajwa na Mungu? Hilo ni jambo la kuwa tunajiuliza kila wakati. Ni jambo la kuwa tunajiuliza katika maisha yetu ya Ukristo. Hivi mimi nilivyo ndani ya Yesu, je, najulikana na Mungu? Labda unapoteza muda bure. Amen, amen. Na pale utakapojiuliza, mimi hivi ambavyo nimesimama niko vizuri na Mungu, utapata majibu ya kusimama na Mungu. Amen, amen. Kwa sababu Ayubu alikuwa mkamilifu, mnyoofu, tabia zake zilimpendeza Mungu, mwenendo wake ulimpendeza Mungu, mpaka Mungu akamtapa Ayubu mbele za shetani. Wewe Mungu anakutapa mbele za shetani? Shetani ni mstaki wetu. Pale unapotereza unaenda kushoto papo, shetani achelewaje, anaenda mbele za Mungu lola. Kwa tena tena mamelia obentumishi lola. Iyo onambola e Mungu. Amen, amen. Tujue hilo jambo. Wakati unaishi katika maisha ya utakatifu, wakati tunaishi katika maisha ya Ukristo, tunamstaki.
Wakati, kila saa na kila dakika. Pale unapokosea, pale unapofanya dhambi, acho obalobelo wa kwanza abo oyo. Obe osota pa uno obe mtu atena ni wale obe onu fulani oyo. Lola iyo la bilandi ole mweta kwa ikana. Onambwela. Amen, amen. Kwa hiyo wakati tuko katika maisha ya Ukristo, jioji. Jiulize, hivi ninavyoenenda mimi niko vizuri na Mungu? Haya maisha nayo yaishi, Mungu ananijua? Hizi sadaka zangu nazozitoa, hivi ninavyoimbaga sana mimi Mama Elia, napendaga sana kuimba, amena. Katika huduma zote napenda sana kuimba. Sasa katika huku kuimba kwangu mimi napaswa nijiulize, katika kuimba, je, Mungu ananikubali? Amen, amen. Kwa hiyo katika maisha yetu ya Ukristo tuwe watu wa kujiuliza, tuwe watu wa kujiuliza, tuwe watu wa kuuliza Mungu, hivi mimi kweli Mungu katika maisha yangu ya Ukristo, katika hizi huduma zote nazozitenda kanisani, kweli unanikubali? Amen, amen. Huyu ndugu yetu Ayubu alitajwa na Mungu, na katika kutajwa kwake na Mungu alipitia mambo mengi, alijaribiwa vya kutosha. Tena katika kujaribiwa kwake shetani alijadiliana na Mungu. Amen, amen. Shetani yuko anamwambia Mungu, naenda na nitamjaribu Ayubu kwa mwili wake na mali yake. Mungu akamwambia nenda ukamjaribu, lakini usiguse moyo wake. Wanajadiliana shetani na Mungu balonge. Kabla ya Ayubu tana itani na majaribu, shetani na Mungu balonge. Amen, amen. Kwa hiyo Wakristo, kwa muda mwingine tujue ya kwamba unapopitia jaribu, sio kila jaribu na shilokwa. Hapana. Uwe na muda kuuliza Mungu, hii jaribu inakujaje? Haya magonjwa ambayo yanitoki yeko Mungu yanakujaje? Kwa sababu ya Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu, alitambua. Tena alipitia jaribu kubwa, kwa maana Ayubu alikuwa tajiri wa matajiri, lakini huo utajiri wake wote uliisha, watoto wakafa, mifugo yake ambayo alikuwa nayo ikafa, mpaka akapata magonjwa kwenye mwili wake, mpaka Ayubu alitengwa na watu akawekwa pembeni. Amen, amen. Lakini Ayubu hakuachana na Mungu. Alisimama na Mungu wake katika jaribu, alisimama na Mungu wake katika hali yote iliyompitia, alisimama na Mungu akiwa na imani ya kwamba ipo siku Mungu ataniponya. Amen, amen. Lakini sisi unapokuwa tu na dala yako 300 ikwanguke tu awatenda vya manga ikachino tani falanga yo Mungu tamona ye bino china iselela ni ete moja mbili tatu kakitu kadogo mishamlaumu Mungu. Lakini Ayubu alipitia mambo mengi, hakumlaumu Mungu. Amen, amen. Mke wake alimwendea akamwambia, hao Ayubu na bolotele ol ojo Mungu awala njilwa lela twakukwelwa na bana twakukwelwa na bichukano tuvile batu bachiweza lunu lusuku tushile bino elele nojo Mungu aba ya Mungu abibi tamu omwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu alishikamana na Mungu. Neno letu ni kutajwa na Mungu. Nataka nioneshe wakati Ayubu alitajwa na Mungu, wakati Ayubu alijulikana na Mungu, alipitia mangapi kwa ajili ya kutajwa na Mungu. Kwa hiyo kuna muda mwingine Mungu anaweza akakupenda, Mungu anaweza akakutaja, Mungu anaweza akakujua. Katika kujulikana na Mungu ukapitia jaribu nyingi. Tonyeke mto oto chane na Mungu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Uniazime masikio kwa maana sitokawia, kwa sababu nikikawia uso yana nikambo nibo mubira lunu suku ndashi hatari. Kuliko wende na neno la leo uso yana ikambo mubiri obiri wajule ndashi hatari masaa mabere. Ndo neno utapeleka sasa kunyumba masaa mabere, sitakawia, uniazime masikio. Twende kwenye neno letu la pili la huyu mtumishi wa Mungu aliyejulikana ama aliyetajwa na Mungu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 3 na mstari wake wa 13 mpaka 14 pale.
Hivi. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yona. Sorry, mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na kibaridi jamani, tujisikie tuko nyumbani mwa Bwana, kwa sababu Bwana haendi na wingi wa watu, Bwana anaenda na utayari. Na sisi ambao tumepata utayari siku ya leo tumebarikiwa. Amen, amen. Huyu mtumishi wa Mungu Yohana naye alijulikana pia. Kwa sababu tuchukue mfano, nikiwa hapa ama ukiwa hapo, rais wa Tanzania, rais wa Marekani afike mbele yako tu eti nimekuja kwako fulani ili unibatize. Sijui utamuelewaje kwanza. Mimi hapa tu nimekaa, rais wa Marekani, rais ambaye anaangalia Marekani mzima, ana uwezo mkubwa juu ya nchi ya Marekani, alafu afike kwako, nimekuja kwako ili unibatize, utamuelewaje? Utaanza kujiuliza, huyu mtu mpaka akuye kwangu ini nyamunyamu bino shile nombele nunyuma nibatizewe ununto. Lakini Yesu alikuja kwa Yohana akamwambia Yohana, nimekuja kwako ili unibatize. Yesu, tunamjua Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Alikuja kwa Yohana, Yohana anakuja kwako ili unibatize. Yohana alijulikana. Amen, amen. Yohana alijulikana na Mungu mpaka Yesu akaja miguuni pa Yohana, nataka unibatize. Amen, amen. Kwa hiyo Wakristo, watumishi wenzangu, tuwe watu wa kuchunga sifa zetu mbele za Mungu, tuwe watu wa kuenenda vizuri na Mungu ili tutajwe na Mungu. Kutajwa na Mungu ndo kuna umuhimu. Tusiwe watu wa kujitafutia sifa za dunia. Amen, amen. Tusiwe watu wa kutafuta sijui uwe mtu gani kanisani ili usifiwe na watu. Sifa za watu hazitakusaidia kitu. Amen. Fanya kazi kanisani, uwe na cheo chochote kanisani, lakini kwa ajili ya Yesu. Amen. Hicho cheo chako kisikufanye kupanda kiburi sana. Usitafute cheo, niitwe nani, niitwe nani, niitwe nani. Kanisani unapiganisha kwa hata na vyeo vinne vitano, ili pale hata mtu akiwa ananitafuta kwenye village yangu ama mahali nakaa, akija kuniuliza beno mnamanyanya kiwe Elia. Nyakiwe Elia, nyakiwe Elia. Tona una nenge China. Hata nike la nyakiwe Elia. Lakini akienda kuuliza mtu, ye lela nyakiwe talekio manyibwa. Ote ndio leo mtu wa amitonde. Amen, amen. Oto cho le dada wa amitonde leo avia byose mitonde bibo na mwana wa alengana olochi. Itakusaidia nini? Amen, amen. Nataka nikuambie sifa za wanadamu zisikupandishe kiburi. Usije ukakataliwa na Mungu. Amen, amen. Hicho cheo ulicho nacho ni Mungu amekupa. Enenda vizuri na Mungu pamoja na cheo chako ili siku moja ukauone uso wa Mungu. Amen, amen. Ukiimba sana kanisani, uko mwimbaji mzuri, sifa za watu zisikuharibu. Jiulize jinsi gani najulikana na Mungu pamoja na uimbaji wangu. Amen, amen. Ukiwa mchungaji kanisani, yani hilo jina lisikufanye kuwa na kiburi, ama usirizike sana kwa kusifiwa na watu. Mchungaji wetu le Mungu no. Alafu unarizika na zile sifa zetu, unashindwa kujiuliza nasifiwa gani na Mungu wangu pamoja na hichi ambacho alinipa. Amen, amen. Kwa hiyo unapokuwa na chochote mbele za Mungu, unapokuwa na huduma yoyote, kubali ile huduma ijulikane na Mungu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mnifate, sitakawia. Amen. Kwa hiyo Ukristo wetu ujulikane na Mungu. Utumishi wetu ujulikane na Mungu. Tusiwe watu wa kutafuta sifa za dunia.
Sifa za dunia ni za hapa, lakini sifa zako zikijulikana na Mungu, siku moja utauona uso wa Mungu na utalipwa kwa kile ambacho ulikifanya hapa duniani. Amen, amen. Endapo utaenda na Mungu. Kuna mtu mwingine akipata cheo anageuka kivuruga, yaani hamtamuelewa, yaani anakuwa sijui aje, yaani hata ushauri asikii, hata nini, yaani baada ya kupata cheo anajiona anakuwa mtu wa ajabu sana. Na wakati hakuna mtu wa ajabu mbele za Mungu, sisi wote ni wana. Amen, amen.
Amena.
Twende kwenye kitabu chetu cha tatu tuone huyu mtumishi wa Mungu mwingine aliyejulikana na Mungu. Katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza ile na mstari wa 5, 6 hadi 7.
Yeremia.
Yeremia 1, 5, 6 na 7 yake.
Tunasoma
Amen.
Yeremia 1:5 mpaka 7.
Yeah.
Tunasoma katika jina la Yesu. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. 6 nasema, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. 7 nasema, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda katika kila nchi nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alijulikana tangu yuko tumboni mwa mama yake. Mungu akasema, nalikujua tangu kingali tumboni mwa mama yako, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Amen, amen. Hiyo sio ni bahati hiyo kujulikana tangu uko tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo wapo watumishi wa Mungu wanajulikana, lakini yapo matendo yanayosababisha Mungu atusahau. Amen, amen. Katika kujulikana kwetu na Mungu, katika kutapwa kwetu sifa za Mungu kwa wanadamu ama kwa sisi watumishi wake, lakini yapo mambo yanayotupelekea sisi Mungu atusahau. Bwana atusaidie.
Amen.
Tujitahidi watumishi wa Mungu, pale Mungu anapokujua, pale Mungu anapokutapa, enenda vizuri na Mungu ili usiharibu sifa zako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda, Mungu anatuchagua. Ni wangapi ambao wajua hata mlango wa kanisa? Lakini kwa neema yake kila Jumapili tunasikia kengele, twende kanisani, kengele iko moyoni. Nenda kanisani, saa zimeenea. Hapo bado Mungu anakujua. Lakini pale tunapojichanganya, tunaenda kanisani, mambo mengine bado tunapenda, tutayaona hapa chini. Mambo ambayo yanaweza yakatupelekea Mungu atusahau. Amen, amen. Lakini katika mwenendo wetu wa Ukristo, katika tabia zetu za Ukristo, katika hali yetu ya kumfuata Mungu, tujitahidi tusiharibu sifa zetu mbele za Mungu. Amen, amen. Yeremia alijulikana na Mungu tangu yuko tumboni mwa mama yake. Pamoja alileta masababu, unanichaguaje baba, mimi bado mtoto, sijui kusema. Lakini pamoja na yote Mungu alimuinua kwa sababu alimpenda na kwa sababu alimjua. Amen, amen. Mungu alimuinua akamtumikisha kama vile anavyopenda yeye Mungu. Kitu gani kinachoharibu watu tusienende na Mungu? Kiburi. Amen, amen.
Amen.
Pale unapokuwa na huduma ama Mungu anapokupa kipaji, unajisikia yake maana iningeshaola. Na unapika ngoma, ala nisholele anishubundela ngoma. Unajisikia uko vizuri tu, lakini moja kwa moja unaanza kuharibu sifa zako mbele za Mungu. Amen, amen. Minikiotela ine. Ngishi naola lebila atakwaya tena. Paka Tusaidie. Na pale unapopanda kiburi pamoja na hicho kipaji ambacho Mungu amekupa, ujue ya kwamba unaharibu sifa zako mbele za Mungu. Tujitahidi tutengeneze sifa zetu zidumu mbele za Mungu ili siku moja tukauone uso wa Mungu. Amen, amen. Nimesema sitakawia. Tuangalie mambo gani ambayo yanaweza kuharibu sifa zetu ama sifa za Mkristo mbele za Mungu, ama ambacho kinaweza pelekea kutapwa kwetu kugeuka kuwa chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa juu tumetoka kuona jinsi gani mtu unatapwa na Mungu na ni kitu gani ambacho kinakupelekea wewe utapwe na Mungu. Pale unapoenenda na Mungu vizuri, Mungu atakupenda, Mungu atakutapa hata mbele za shetani. Amena. Pale tabia zako zikiwa zimempendeza Mungu, umemtii Mungu, unaenenda sawasawa na Mungu kadiri anavyotaka yeye Mungu, lazima Mungu anakuwa upande wako usiku na mchana. Amen, amen. Ni kitu gani ambacho kinaweza kutupelekea tusitapwe na Mungu ama sifa zetu ziharibike mbele za Mungu? Tusome katika kitabu cha Wagalatia 5:19 mpaka 21 pale.
Galatia 5.
Wagalatia 5:19 mpaka 21.
Tunasoma katika jina la Yesu. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. 26. Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. 21. Husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia mapema, watu wa tabia hizo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Nawaambia mapema. Bwana Yesu asifiwe. Hizo tabia ambazo zimetajwa hapo kwenye hicho kitabu cha Wagalatia 5:19, hivyo vitabia ndivyo vinatupelekea sifa zetu zinaharibika mbele za Mungu. Amen, amen. Tumezisikia vizuri ama tena tusome? Hizi tabia ambazo zimesomwa hapa kwenye Wagalatia 5:19 tumezisikia vizuri ama tupatie msomi mikrofoni? Twachiungwa. Hizi tabia ndio zinatupelekea Mungu anatukataa. Amen. Ndio zinatupelekea kuharibu sifa zetu mbele za Mungu. Unakuta Mungu anakupenda, Mungu anakujua, lakini katika ile neema ya kupendwa na Mungu na kujulikana na Mungu na kuwa mtu wa kujivuruga kila siku. Usutwa ni wewe, unafiki, alafu makosa vidogo vidogo tu, kwa sababu kosa ambazo zinajulikana sana ni uchawi, usharati, lakini unashindwa kuelewa kama kuteta mwenzako ni dhambi. Amen. Pale unapomwona mwenzako eta namwona nyekiwa Elia, le bashi tu nikiosoneno na yake, hiyo ni dhambi. Amen, amen. Dhambi ya kumchukia mtoto wa mwenzio, hautaki hata ainuke kanisani, hautaki hata na kipaji chake kikomae. Ukiona anakomaa, kipaji kinakomaa kanisani, wewe inakuwa chukizo. Unapenda wa kwako tu. Hiyo ni dhambi. Amen, amen. Ya, kuna watu katika huduma anajisikia ni yeye na nyumba yake tu. Aungwe wake no si wa imana wake hiyo mueta eno wake mueta eno wa mwenzake akisimama chukizo. Unachukia kabisa, upendi, ndio unaanza mambo ya ajabu ajabu. Fulani aso eta eno, tubaba bibi bonosi. Shiko tangu barikiwa na byake.
Kushoto nge kulia. Hata Mungu vile vile anashindwa akuelewaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa Mkristo, simama kama Mkristo. Japo tunaambiwa kama ni kitabu gani mimi sikijuai. Hakuna mtakatifu chini ya jua, sisi wote ni watenda dhambi. Kwa hiyo wewe usijipake dhambi sana kwa sababu ya hiyo ndio wewe ni kila siku mtenda dhambi inaungama bado tena nibo mwana ombe ama ngoto samia mwenje mara mahomi mwenje lusuku. Kwa hiyo ineno bantu amesha ungama ungama no lusuku na jichafua meshina ungama lusuku na jichafua meshina ungama. Ni kweli. Sasa ukiwa mtu akujichafua leo mmeshiwa ungama na wasaka ijichafua nose nao baada ya dakika chibele wakwela waya kuungama saa chini. Kwa hiyo tuwe watu wa kuchunga Ukristo wetu, tuwe watu wa kuchunga tabia zetu njema ambazo Mungu anapendezwa nazo, ili siku moja tukauone uso wa Mungu. Amen, amen. Hizi tabia ambazo zimetajwa katika huyu wa Galatia tuachane nazo, sio tabia za Mkristo kutajwa nazo. Amen, amen. Mkristo atajwa hata kwa jambo moja hapa katika haya maneno ambayo yamesomekana katika hichi kitabu cha Wagalatia. Amen. Haya mambo yanawenenayo. Sio wewe unaokuja kanisani kila siku, unakuja kusikiliza neno la Mungu mpaka neno la Mungu linageuzwa kama kawaida. Wewe tenda tenda. Amen wewe. Ai ya kwanza tokiungwa ungwano sasa unafuata nini kanisani? Ngito kiungwa ungwano. Na wakati hautaki kubadilika. Manake maneno ya Mungu kwako anakuwa kama vile tu muda wote unaweza ukasikia jasho na ifu ama yake udushe Bwana. Naungwa yote. Hapana. Tuwe na tabia za kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu likija lina sababu. Kama lijalenga mmoja litalenga wawili hiyo siku kanisani. Amen, amen. Lakini kwa sababu ya ukawaida wetu hata muda wa neno kupenya mioyoni mwetu hakuna. Tumekuwa watu wa kawaida tu, Mungu elera no. Biwa Mungu shimo la masaa. Bwana Yesu atusaidie. Manake wakati wa neno unakuwa mtu wa kuangalia masaa binu ine saa chimwene ya nimoya onkyambe mubira asenga awaini onkyambe. Manake unakuwa hapo mawazo yako yote inakuwa kumkyambe, hata neno ambalo linasemekana hiyo siku hautabeba hata hiki hata kimoja. Manake hakuna kidonge hata kimoja ambacho kitafanya kazi kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo katika Ukristo wetu tusimame vizuri na Mungu. Amen, amen. Tunatakiwa tuwe na matendo gani ya kumpendeza Mungu ili hizi sifa zetu zisipotee ama zisiharibike ama tabia zetu zisiwe chukizo mbele za Mungu. Tunapaswa tuwe na matendo gani? Bwana Yesu atusaidie. Msomaji, simama tena mama, uende polepole. Kama ngoja boni boni ili tuungwe byangeni. Usome katika huyo huyo wa Galatia sura ya 5:22 na 26.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Naanzia tena mwanzo. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole. Hakuna sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndo mambo ambayo Mungu anapenda. Nini pale msomaji? Hai manalo ngichichi. Mimi sikusikia mzuri.
Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Aha.
23 inasema upole kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hata sheria ya atenda shina kuacha kabisa. Sheria ya bene. Ekyo yatenda sheria ya bene. Nolipiza. Wane ayete lubinu sheria ya tena notango babo kele shitoasi. Mpaka nungenile piza sheria ya nani inasema juu ya mambo kama hayo hakuna nini?
Akiwa chwa kesho tocho ben baba ni ine manga. Kuna audio moja nilipokea kutoka Kentucky kwa mchungaji mmoja. Iko na chafu mwa mamo belokyo. Mwando zoya ine, bwana mkristo mwando tumo mwando zoya ine. Obe na obe mwana bile mobala no mulochi. Obe shike abwa, shike bile. Akasema maneno mengi ya uchafu. Kisha mtu anakuja kujifariji. Nile mtu wa Mungu mwando ondivamia ine tamwike bile bina ombele chiwa na Mungu. Nolo chapenu. Mumanyanga nile nkele shitu. Amen, amen. Nkele shitu tango toka to abo ben lokio biyo ya wana sida.
Amena.
Maneno mengi niko na hizo voice. Alafu ni mtumishi tena mchungaji yuko na kanisa pale Kentucky. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini maandiko yanatuambia aje juu ya mambo kama hayo? Hakuna sheria. Wewe ukishindwa na haya, wewe hakuna sheria. Yaani ubona wote ni eta makambo mange na maonda mwene ombe, taole sheria. Amen, amen. Omanye obe bibo, o aya obe. Toshole mbele Mungu atendine tata, ngili shimotumia bino byose, eshilomba kalwela akashimotoke chini manga. Mungu atakuelewa kweli? Atakusikia?
Hapana.
Tukiwa chini ya jua bado unapumua, uko na muda mzuri wa kumtumikia Mungu na kurekebisha tabia zetu mbaya ili tuendelee kutajwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi tutajwe na Mungu, kutajwa kwetu kuwa endelevu ili siku moja tukaone uso wa Mungu. Kujulikana kwetu mbele za Mungu kuwe endelevu ili siku moja tukaone uso wa Mungu. Tunastahili tuwe watu wa kutenda matendo mazuri, tabia njema ambazo zinampendeza Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana bariki neno lake. Amen.
Kujulikana na Bwana. Unajua hata kipindi cha mateso ya Yesu Kristo, wakati wa kusulubiwa, Yesu amekamatwa.